E bwana, kumekucha ni mambo fulani hivi ambayo of course yameweza kushangaza watu wengi sana, haswa fans ambao wamekuwepo katika hii industry kwa kipindi cha muda mrefu, ambao wamekuwa wakihitaji kuweza kujua kila details ambazo mashabiki wamekuwa wakizipata kwa asilimia kubwa sana kutoka kwa wasanii au role model wao ambao wameweza kuwachagua kwa namna moja nyingine. So hawa role model bwana amekuwa akifuatiliwa kwa asilimia kubwa sana. So kila hatua ambayo wanakuwa wanapiga, kila step ambayo wanakuwa wanapiga, basi mashabiki au fans wanakuwa wanataka kujua kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. So kuna big incidents ambayo imeweza kutokea bwana kuwahusu hawa macelebrity wawili ambao ni magiant sana kwenye hii industry ya 255, na of course wamezidi kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana kutokana na ile deliverance ya value ambayo wamekuwa wakiitoa katika mziki huu wa Bongo Flava, lakini pia kuendelea kupave the way kwa asilimia kubwa sana na kufanya mziki uendelee kujulikana nje ya mipaka Tanzania kwa namna moja nyingine. Na hawa ndio ambao wameendelea kuwa katika relationship ya kimapenzi na moja kati ya couples ambazo zinafuatiliwa sana right now katika mitandao ya kijamii, ukiacha zile couples zingine kama couple ya Nandy na Billnass, lakini pia na Vikenzo, basi hii imekuwa ni couple ambayo ina trend sana na kuweza kufuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wote wanaodate pamoja basi ni macelebrity wakubwa sana, na hawa wanaowazungumzia basi ni Diamond Platnumz na Zuchu. Kumbuka hawa wamekuwa katika relationship ya kimapenzi, lakini pia wanakuelekea basi kutokana na rada za watu wanavyozisoma, basi wanaweza kaiona sometimes ndoa ikaepo ipo karibu kabisa kuweza kuoana kama ilivyotokea kwa Davido kipande cha Nigeria kule, nikimzungumzia Davido akiwa yupo na mpenzi wake ambaye anaitwa Chioma ambaye waliweza kudate kwa kipindi cha muda mrefu sana, lakini siku chache ambazo zimepita nyuma Davido aliweza kufanikiwa kuweza kumwoa Chioma. So hii ni kitu ambayo of course hata kwa Zuchu amekuwa akiiwish iweze kutokea kwa namna moja nyingine, japokuwa watu wengi wameweza kumname kama ni king'ang'a, amekuwa akipigwa vitu vizito sana na Diamond Platnumz, matukio mengi sana kwenye uhusiano wake wa kimapenzi kwa asilimia kubwa sana, lakini still bado yuko na Diamond Platnumz. So kuna issue ambayo imeweza ku rise up katika mitandao ya kijamii ambayo of course imeweza kusababisha majibizano makubwa sana kuweza ku rise up katika mtandao wa Snapchat kule, lakini pia na hata Instagram kipande cha Insta story, katika hawa mashabiki wawili wameweza kuzua mzozo zaidi ambao of course wamekuwa wakishabikiwa kwa asilimia kubwa sana na idadi kubwa ya watu, na hawa ndo macelebrity ambao wanawazungumzia kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, ambao of course kuna jambo ambalo limehappen katikati yao ambalo hili ndilo ambalo limekuwa ni gumzo zaidi kwa asilimia kubwa sana, na direct likitokana na kauli ambayo Zuchu aliweza kuizungumza ambayo of course imeweza kumuuma sana Diamond Platnumz kutokana na kwamba dedication yake imekwenda kwa mtu ambaye kwake ni mtu wa thamani sana, ambaye of course ukikompea kila kitu ambacho Diamond Platnumz yuko nacho basi reason yake kubwa basi ni kutoka huko, kwa sababu amekuwa akimsupport tokea yuko mdogo, amekuwa naye pamoja akimpa motivation, amekuwa akiona hustle zake akiwa anapambana. So kila kitu ambacho mpaka right now tunaona results za Diamond Platnumz kuwa kama Diamond Platnumz, basi zinatokana na nguvu kubwa ambayo imetoka kwa huyu mtu ambaye si mwingine bali ni mama yake Diamond Platnumz. That's why kwenye mkono wa Diamond Platnumz bwana ameweza kuandika jina ambalo linaitwa Sandra, akimaanisha kwamba hili ni jina la mama yake mzazi ambaye anaitwa Sandra, kwa watu wengi wakiwa wanamjua kama ni mama yake Diamond Platnumz au Mama Dangote. Huyu ni mmoja kati ya jicho kubwa sana na ni thamani kubwa sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu amepave the way kwa asilimia kubwa sana na amekuwa ni mshauri wake wa mwisho kwenye kila kitu ambacho anakuwa anakifanya katika maisha yake ya kila siku. So hii ni moja kati ya issue ambayo ime rise up sana baada ya Diamond Platnumz kuweza kuyapata maneno ambayo Zuchu ameyadedicate kwa mama yake na Diamond Platnumz, ambayo of course yameonekana hayapo katika sense ambayo inakuwa ni nzuri kwa namna moja nyingine, akiwa Zuchu anamsema mama yake na Diamond Platnumz kwamba ni kizibezibe, akiwa anamaanisha ni mtu ambaye anamzibia riziki yeye asiweze kuolewa na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii ni issue ambayo of course imeweza kuzua mzozo mkubwa sana kwa sababu Diamond Platnumz bwana amekuwa akiumizwa sana pindi ambapo anaona mambo yake anakuwa anahusishwa Mama yake mzazi ambaye of course anaonekana kabisa katika cycle ya ugomvi kati ya Zuchu na Diamond Platnumz au Zuchu na Zari the Boss Lady au Zuchu na Tanasha, Zuchu na Hamisa Mobetto, anaonekana kabisa hayupo katika iko kitu, lakini anakuwa anahusishwa kwa namna moja nyingine. Hizi ni issue ambazo of course zimekuwa zikimuumiza sana Diamond Platnumz na kuweza kuona kama vile watu wamekuwa wakivuka mipaka kuweza kumwattack mama yake kwenye vitu ambavyo hahusiki kabisa, kitu ambacho kwake kimekuwa kikimfanya pia aendelee kujifeel vibaya sana na kuweza kujikuta kwamba wameweza kujibizana vibaya sana na Zuchu, japokuwa ni mpenzi wake kabisa. Na hii baada tu ya hiyo kauli ya Zuchu ya kumwambia mamake Diamond Platnumz kwamba ni kizibezibe, akimaanisha kwamba ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa kiziba sana riziki yake kuja kuolewa na Diamond Platnumz, japokuwa ni mtoto wake, kwa sababu kwenye baadhi ya interview nyingi ambazo mamake amekuwa akifanya, amekuwa akidedicate kwamba mke sahihi kabisa wa Diamond Platnumz basi ni Tanasha Donna, kutokana na kwamba Tanasha Donna ameonekana kwanza ana vigezo vyote ambavyo mama yake amekuwa akivihitaji. Kwanza ni mkimya, lakini pia ukiachana na ukimya, anajua kumtake care mtoto wake na kumhandle kwa asilimia kubwa sana, tofauti na ambavyo imekuwa ikitokea kwa Zari the Boss Lady akiwa na wale watoto wake wawili ambaye ni Tiffah na Nillan, ambao of course kwenye mitandao wamekuwa wakizua mizozo mikubwa sana kwa namna moja nyingine. So hii ni issue ambayo of course imekuwa ni serious sana na kubi taken serious sana kutokana na issue ambayo inakuwa inaendelea kutokana na kwamba Diamond Platnumz ili swala limeweza kumuumiza sana na kuweza kufika katika ile extent naweza nikasema ambayo ni kubwa kwa namna moja nyingine, kuweza kuona kwamba Zuchu ni kama ameanza kuvuka mipaka, yani kuna mipaka ambayo inakuwa imewekwa kwa namna moja nyingine, kwamba kuna kitu inabidi ukifanye, lakini kingine hutaki kukifanya, lakini yeye bwana ameweza kuvuka mipaka hiyo ambayo of course imezua mzozo mkubwa sana, na hii imeweza kumfanya pia ajikute kwamba yupo katika mazingira ambayo amekuwa ni magumu haswa kifikra, japokuwa yupo katika eneo ambazo amekuwa ni za exposure kubwa, kipande cha Como Italy, ambako huko kwenye hivyo visiwa amekuwa akienjoy lifestyle yake na kuhakikisha kwamba mambo yake yanakuwa yananyoka kwa namna moja nyingine. Wameweza kurushiana maneno mengi sana katika mitandao ya kijamii akiwa anamdedicate kwamba Zuchu bwana, kuna wakati ambao anakosa adabu ile ya kuweza ku maintain discipline hata kwa mzazi wake, kitu ambacho hicho kinamkatisha tamaa kuhisi kwamba huyu anaweza kawa ni mke bora zaidi huko baadaye. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So ni big gumzo ambalo of course kwa watu wengi limeweza kushangaza ni kwa nini Zuchu ameshindwa kumconsult Diamond Platnumz kuweza kumwambia vitu kama hivyo kiundani, ukiwepo ndani zaidi, kwa sababu ni watu ambao ni wapenzi, so many times wamekuwa wakikutana na kuweza wakaongea vitu vyao mpaka wamaliza, lakini kuliko kuja kuvileta huku public na kuweza kuvibwaga kwa namna moja nyingine, kitu ambacho serious kinazua mzozo mkubwa sana na kuweza kumuumiza Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa sana, na sidhani pia kama ndoto yake ya Zuchu ya kuja kuolewa na Diamond Platnumz au kupata mtoto inaweza ikatimia kwa mtindo kama huu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.